Ni watoto wa familia moja huko wilaya ya Kaliua. Majina yao ni Hamisa na Asia, lakini si majina halisi. Waliolewa kwa nyakati tofauti wa kukutana na maisha haya kwenye ndoa.
Nilikuwa nanyanyaswa na mume wangu, ananipiga, akitoka huko ananifika ananipiga. Na nilikuwa na ujauzito, kanipiga nikazimia, nikaenda kulazwa Urambo hapo.
Nilikuwa na miaka 14. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa sababu nilikuwa bado sijazoea. Ikifika tu usiku ndo anakuja kunipiga. Alikuwa anatumia panga, kisu, yaani kitu chochote kile anakupiga nacho tu.
Kadri mateso yalivyokuwa yakizidi kwenye ndoa zao, hawakuruhusiwa kabisa na familia zao kuachika. Waswahili wanasema punda afe mzigo ufike. Hamisa ndiye alikumbana na mikasa mizito zaidi.
Hata nikipika chakula ananimwagia, anachukua kisu anakichoma, kanichoma mguuni. Yote hayo sikujali, tukavumiliana tu hivyo hivyo.
Hamisa na mwenzake miili imejaa makovu ya majeraha, wamepoteza nafasi ya kupata elimu. Ndoa ya utotoni imezidi kuharibu maisha yake. Ameambulia kupata watoto wawili mfululizo, yani mwaka mimba mwaka mtoto.
Na wenyewe ni kama vile vile kwa mtoto wa kwanza kula mpaka nyumbani. Kwa nilikuwa naenda nyumbani wakinipa chakula na nakuja nakula, yeye ukimwambia habari ya chakula azungumzi chochote kile, ni kuondoka.
Na wakati huo ukiwa mjamzito, bila shaka ulikuwa unaumwa, sio?
Ndio nilikuwa naumwa sana.
Na ulikuwa unamuhusisha labda pengine kumshirikisha kwamba kwa namna gani anaweza kukupeleka hospitali.
Nilikuwa nikimwambia alikuwa anakataa, mara ananiambia kachukue baiskeli wewe mwenyewe uende. Nikimwambia mimi siwezi kuendesha baiskeli. Na mtoto huyu wa kwanza nilimbebea alikuwa na miezi 11. Kwa hiyo mtoto mgongoni na ujauzito nilikuwa naona kazi, afu kuendesha baiskeli yani kwenye umbali sana. Kwa hiyo nikimwambia alikuwa akikataa, ukimwambia hela ya vidonge anakuwa anakataa. Mpaka nikawa nakaa kwa jirani ndo akawa ananihudumia vidonge, au naenda nyumbani unapewa hela ya vidonge.
Wasichana hao wote wawili ambao kwa sasa ni mama wa watoto walilazimika kuzikimbia ndoa zao na sasa wameomba hifadhi kijiji cha Isongwa wilayani Urambo kwa mmoja wa watetezi wa haki za binadamu ambaye hakutaka jina lake litajwe.
Bado mila na desturi, hasa wenzetu wafugaji, anapokuwa amepokea ng'ombe, labda ng'ombe 20, ng'ombe 10, kwa maana ya posa ya mwanaye. Sasa kunapotokea tatizo kule, anaona ni vigumu sana kurejesha wale mifugo, kwa sababu binti anaposhindwa kuolewa, ina maana huyu aliyemuoa atahitaji mali zake zirejeshwe. Unaona? Na hizo mali sasa zinakuwa ziko mikononi mwa mzazi, kuzitema inakuwa ni kazi. Basi analazimishwa tu, hata kama anateswa atakuwa analazimishwa tu. Lakini kwa ujumla wake ni elimu kupungua.
Je, ni nini mitazamo ya jamii ya watu wa kijiji cha Isongwa?
Kwamba kama mtu anafanya ukatili na haripotiwi, hashtakiwi, hakuna hatua zozote za kisheria zikafanyika, maanake ni kwamba tutaendelea kuwaficha wengi walioko mbali ambako hatuwaoni kwa. Lakini kama wangekuwa wanachukuliwa hatua, maanake wangekuwa wanajihofia, haya matatizo yangekuwa yanakwenda yanakwisha taratibu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao, jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia, vitendo vya ukatili vimepungua kwa kiasi kubwa kwa maeneo ya mijini, lakini changamoto kubwa bado iko vijijini.
Ibaini kupitia tukio lile ni kwamba wapo watoto ambao wanatumia ujanja wazazi kufanya kama wanawahamisha kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Kwa hiyo hapa katikati ndio hawa watoto wanapotezwa kwa kwenda kuozeshwa. Kwa hiyo kwenye shule wanayotoka wanakuwa na imani kwamba wamekwenda kwenye shule nyingine, na kwenye shule ile nyingine wanayokwenda taarifa zao zinakuwa hazijapokelewa vizuri kiofisi. Na njia kubwa tunayoitumia ni elimu kwa jamii.
Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.